Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za matukio, burudani na michezo kabisa. Naam, hapa ni Hatua TV, sehemu sahihi ya kupata habari zako, na mimi ni Mr. Hatua. Tunajua game liliendelea na lilifanyika vizuri kabisa, iliyoisha kwa kufungana ama kwa matokeo ya 2-1 dhidi ya Simba pamoja na vijana wa Geita Gold Mine. Sasa matokeo hayo yalishuhudiwa vizuri kabisa na mchambuzi wetu Kipata Maestro, naye alikuwa na haya ya kuzungumza. Amezungumza mambo mengi sana, hususan skendo zote za Simba kubebwa na ishuka hizo hapo, lakini pia commitment, aina ya mchezo ulivyokuwa na mambo mengine mengi ambayo yalijitokeza katika mchezo huo. So here ni uchambuzi wake. Tuungane sambamba mwanzo mpaka mwisho ujue, je, ni kweli Simba walibebwa au ilikuwaje? Na kama Simba ni kweli walibebwa, vipi approach ya coaches wote wawili ilikuwaje katika mchezo mzima, na nini mustakabali mzima wa ligi yetu inakuelekea? Ungana nami sambamba katika uchambuzi huu wa mwanamichezo Kipata Maestro, ambaye Instagram pia anapatikana kwa jina hilo hilo Kipata Maestro. Kwanza yeye aliambatanisha na ujumbe aliyokuwa ameandika Festo Richard Sanga, senator, ambaye aliandika kwamba alitweet katika ukurasa wake wa Twitter kwamba mimi ni mwana Simba Sports Club 100%. Vijana wa Geita wamedhulumiwa goli lao halali. Kiufupi tumebebwa. Mtazamo wangu umejikita kiwana michezo na sio kishabiki. Sasa hii mchambuzi wetu Kipata Maestro aliambatanisha ujumbe huo na kwanza kwamba too bad for the game. Anasema Mwalimu Pablo alianzisha sura nyingi mpya kwenye kikosi chake cha kwanza dhidi ya Geita Gold. Kwa bahati nzuri akaanza vizuri first half, lakini mambo yakaja kubadilika kipindi cha pili. Hali ikawa mbaya zaidi kwake baada ya wachimba dhahabu kupata goli moja. Ukifanya kosa kisha mpinzani wako akaling'amua kwa haraka, ni rahisi sana kukuadhibu. Minziro alihitaji sana alama kutoka kwa Simba, na hii ndiyo sababu iliyomfanya asibaki nyuma muda mwingi. Najua mawazo ya Pablo yalikuwa yanafikiria zaidi mechi ijayo ya Red Arrow na mechi dhidi ya mtani wao, maana Yanga Disemba 11. Hakutegemea kukutana na kile alichokuwa wanakifanya Geita Gold mbele ya vijana wake. Minziro hakuwa na cha kupoteza tena kwenye system yake, yani mfumo wake. Alikuwa yuko nyuma tayari kwa goli 2. Kinachofuata ni kuifungua timu. Hiki ndicho alichokifanya Minziro. Alifungua timu na mchezo ukaendelea. The winning team never change. Hakuna kocha asiyetambua hili kwamba timu inayoshinda huwa haibadiliki. Napata wasiwasi na wasaidizi wa Pablo, ni kipi walimshauri kuhusu Geita kiasi cha kubadili kufanya rotation kubwa kiasi kile kwenye kikosi. Ni bahati tu imekuwa upande wake. Mwamuzi msaidizi amewanyonga Geita Gold kwa kamba mpya. La sivyo leo Pablo angeonja kidogo makelele kutoka kwa mashabiki. George Mpole amedhulumiwa goli lake la 4 kwenye ligi. Geita Gold wakiwa ugenini wamedhulumiwa alama 1 dhidi ya Simba Sports Club. Wakati mwingine unaweza kukosa maneno mazuri kuhusu hawa waamuzi. Kila siku ni wao tu. Wanapenda sana kuwa man of the match. Mbaya zaidi, adhabu wanazopewa ni nyepesi mno. Ukianza kuhesabu mechi walizoamua matokeo kwa utashi, ukianza kuhesabu mechi walizoamua matokeo kwa utashi wao, utajisikia aibu sana na pengine kuuchukia mpira wetu kabisa. Kanuni zimewafunga midomo makocha, viongozi na wachezaji kulalamika kuhusu matukio kama haya. Nina imani hawa wachezaji huwa wanaenda kulilia vyumbani tu baada ya maamuzi ya ovyo kabisa kama haya kutokea. Too bad for the game. Hata timu kubwa zinastahili kufungwa na si kutoa sare. Uwekezaji wa Azam TV kwenye ligi kuu ni mkubwa sana, lakini unaathiriwa kwa kiwango kikubwa sana na hawa waamuzi. Hakukuwa na sababu yoyote ya kuongeza dakika moja kwenye hii mechi.
Matukio ya kufanya mpira usimame yalikuwa mengi tu, plus muda uliokuwa unatumika kufanya mabadiliko ya wachezaji. Kiufupi, Kipata Maestro naye anarusha lawama kwa mwamuzi. Nimejaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao huwa wanafuatilia hizi game mara kwa mara. Wengine wamesema kuna kona ya kamera ambayo tulinyimwa, Shomari Kapombe ukweli alisukumwa, huku wengine wakikinzana kwamba tulibebwa kwa namna moja ama nyingine. Wewe kama ni shabiki wa Simba Sports Club na mshabiki wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa, una yapi ya kusema? Dondosha hapo. Tumekuletea highlight fupi zaidi hii na uchambuzi kutoka kwa Kipata Maestro ambaye Instagram pia anapatikana kwa jina hilo hilo Kipata Maestro. Unaweza kumfollow pia kwa kufuatilia habari nyingi za kimichezo na updates mbalimbali, usajili na habari nyingi za michezo za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ila hapa Hatua TV sisi tunagusa kila kona utakayohitaji. Cha msingi ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuturn on notification, maana Hatua TV with you everywhere.